Karibuni ndani ya Fabulous. Pembeni yetu hapa niko na Boss Lady Diva. Yes, amekuja kwa ajili ya Fabulous Perfume na ni ndio ambassador wetu, kama anavyojinasibu kwamba yeye ni, I can say, kontawa wa kunukia. Kwa hiyo na mimi nimeona ananifaa, kwa hiyo ni hapa nipo naye. Kwa hiyo karibuni sana, karibu sana.
Karibuni sana. All right, me na as you all know, I'm the billion dollar voice, the billion dollar baby, na ni mwanamke ambaye ninanukia kuliko mwanamke yoyote Tanzania. Na speaking of kunukia, apparently you guys, wenyewe mmeona perfume napenda. Mimi nina perfume zaidi ya 100 on a serious note. Na Fabulous told me like, you know what, I'ma give you more. Yani sasa nitakuogesha kunukia zaidi Tanzania. Kuwa balozi wake, it's such an honor, very honor to be the brand ambassador of him because he's very gentle, like you guys, amenipa hela nzuri pia. It's all about maokoto. Yeah, lakini pia brand yake, perfume yake nimejaribu, nimeitumia, nikajihakikisha na kujiridhisha kwamba this is what I really want. This is the best kabisa, guys. Ukipuliza hivi and then kama dakika 5 hivi, you can smell something very different. Na it is a really big thing kwa Mtanzania mwenzetu kufanya kitu kama hicho, kuwa na brand yake mwenyewe ya perfume. So I'm happy kuwa mwanamke ninanukia zaidi Tanzania, na nafikiri sitakuwa mwanamke pekee, kuna wanawake pia watakuwa wanataka kunukia zaidi na wanapenda kunukia, hata wanaume. This is the place to be, wanasema. Hii ndio sehemu ya kuja. Tuko hapa Sinza madukani, utaona duka letu liko karibu na Johnny Joe Hair na utapata kila ambacho unakihitaji.
Yeah.
Kwa leo nafikiri hicho ndo kilichotuleta hapa, lakini if there's something else you guys, karibuni.
Kazi kwa muda gani? Yaani umeingia naye mkataba wa miaka mingapi unafanya naye kazi? Lakini kazi yako itakuwa ni ipi? Labda kutangaza tu au kuna kitu kingine kipya kitakuwa kinafanyika? Lakini pia ungetuambia ubalozi wako ni wangapi kwa sasa hivi ndio una balozi ngapi?
Alright, nina balozi kubwa kubwa ambazo nyingi zinakuja on the way. Kuna kampuni kubwa usafiri in East Africa, wataingia very soon contract with me. Tunamalizia mazungumzo and they have very good money. And actually walisema kwa nini huyu mtu mmemchelewesha kutuletea, ni she has numbers. Kwa hiyo kuna mabalozi, nina balozi with Aloy Survey, leo ndo nimetoka apparent kushoot matangazo yao, ndo maana unaona nimechelewa. Yani nyingi nyingi this time kama hivi, kama fungulia mbwa anasema zimekuwa nyingi, lakini with Fabulous I'm gonna work with him for a year, na akitaka kuongeza mimi I'm here for that. Na sio tu as is the press conference I'm doing right now, but pia nitakuwa na post na kueleza kuhusiana na bidhaa zetu za perfume yetu kama hii. Nitapost picha, tulishafanya photoshoot, na kama unataka kunukia we mwanamke ndani ya mwaka mzima ambao mimi nitakuwa balozi, jamani, he, ngoja kwanza, hebu give me that one. Yeah, hii si ndio ile ya jana Eric, eh? It smells so good. Really smells good.
Diva, watu wanaamini Tanzania waga hatuna vitu OG yani. Ukisikia Tanzania bwana tuna vitu vingi mapamba na nini, sio original sana. Hebu tuaminishe basi vitu vinapatikana hapa na hata ukienda labda Uingereza wapi utavikuta.
This is so original. Kwanza nimpongeze kuwa na perfume yake, brand ya perfume yake. Wewe Armando, wewe unajua hivi vitu. Wewe nakuaminia. This is so original, so real, you can smell it. Ukipulizia kama dakika 5 and then fanya hivi. It has like this smell of like flowers na nyingine zina smell of vitu vingi vingi. So it's so original, you can see it in the package. Is well packaged. Zile fake ukishika hiki kinatingishika kama kimechomekwa, lakini look at this. Imeshika kabisa, imeganda. Na you can see the package. Chukua ile box mfano, umeona lilivyo. Hapa tu ndo tumetoa hivi juu juu kwa ajili ya kuwaonyesha. So this is original and the price is very affordable kwa mwanamke yoyote anayependa kunukia zaidi Tanzania. You can smell. This is beyond, beyond shadow.
Okay.
Diva, ukiachana na pesa ambayo unalipwa kwenye kupata madili kama haya, kitu gani kingine unazingatia ili kufanya kazi na mtu?
Tunukie. Urafiki. Urafiki, not the way that labda eti mimi na wewe tuwe marafiki, lakini hata lugha yako hiyo ya urafiki. Mimi napenda mtu ambaye anakuja anaongea na wewe kwa lugha ambayo mwenyewe uko satisfied. Sometimes it's not even about the money.
Sometimes it's about in Tanzania business actually, mimi nafanya biashara, nimesomea 80% Tanzania ni ule umoja na ujamaa wetu.
Yeah, sure.
20% ndio professionalism. Tungefuata professionalism Tanzania, vitu vingi visingeenda, hata media houses tungekuwa na ma-ethics yanatubana mengi, lakini kwa biashara 80% ni ile ubinadamu wetu sisi kama Watanzania, 20% ndio professionalism. Kwa hiyo mtu anapokuja akija na lugha nzuri, yani anaweza hata akawa na price ambayo you can feel like tunasaidiana, we support each other, you understand? But if anakuja with a good language, akija kibosi bosi, naye mnaenda kibosi bosi, kwa sababu just like the way unavyojiweka, that's the way wata deal with it.
Bwana, tujamwona mumeo hapa au yeye hatumii perfume?
Anatumia, lakini actually pale mwanzo unaona nilikuwa naongea naye, nilikuwa naambia tushaanza, yeye yuko ofisini kwake. Kwa hiyo you want me to call him?
If you can.
If I can, eh? Haya, anapenda perfume kwanza, I think anapenda sana perfume. Okay. Elmando huyo. Elmando anapenda mambo makubwa makubwa.
So akiwa anaendelea kupokea simu yako, tuambie nini ambacho kinaendelea kati ya mume wako? Msharudiana?
Kinachoendelea?
Msharudiana na tumeshajua mmeachana.
I think we talked about it. Ngoja nimwambie apige.
Lini tena tumeongea?
Okay,
Lini tumeongea kuhusu kichwa Diva?
nimeongea na Rick Media jamani, ile interview.
Oh, okay. Sasa sisi bado hujazungumza na sisi.
Aya, basi feel free.
Kwa hiyo tunataka kujua nini kinaendelea na ilikuwaje, uliachana naye kweli na je, ameoa mwanamke mwingine na umekubali kuwa mwanamke wa pili? Hebu tueleze vizuri hapo ili tupate detail.
Viende sawa. Haya, ngoja kwanza nimpigie jibu la kuoa, maana kashalizungumzia sana. Lakini after matatizo kutokea, after huyu hapana, piga video call. Baby, washa taa, they wanna talk to you.
No.
Siwezi kuwasha taa. Sawa, mimi naongea nasikia.
Alright, sawa. Ulikuwa unaulizaje Almando?
Nilikuwa nauliza yale mambo yenu tulisikia kwamba ameoa mwanamke wa pili.
Eh.
Na je, ndivyo umekubali kuwa mke wa pili?
Yake.
Ehe, kwanza mjibu.
Almaro, unasemaje?
Baba, tumesikia umepata jiko lingine. Sasa dada yetu vipi, anakuwa mke wa pili au mke wa kwanza?
Hamna jiko lolote ndugu yangu. Hamna jiko.
Ilikuwaje kwani?
Stori tu za mtaani. Stori za mtaani zinaga ukweli.
Na vipi kusikika kwamba unatengeneza kiki na mke wako ili mtrendi?
Mimi sio mtu wa hizo mambo, sijawahi kutengeneza kiki, sijawahi kufanyaga kiki. Haya ni matatizo kwenye ndoa ambayo mtu yote anayapitia. Shida ni kwamba ndoa za watu wanaojulikana huwa zinapandaga on public. Kwa hiyo kila mtu ana namna yake kuzitafsiri matatizo ya wanandoa. Kwa hiyo dunia, baadhi ya watu wametafsiri matatizo yetu kama labda ni kiki, in which sio kiki.
Okay. Je, ulishindwa kumcontrol mke wako mpaka kuyapeleka mambo mtandaoni?
Yeah.
Ina maana tayari pale kuna nyota tunakupunguza. Kama mkeo unapishana naye anapeleka vitu mtandaoni na wewe umekaa kimya, it means kuna sehemu umefeli mzee wangu.
Haiko hivyo. Wanawake namna nyingi sana za kuexpress hasira zao. Anapokuwa juu, mwache, baadaye atakwenda moyo utashuka chini, you talk to them. Muda ule ule ukisema na wewe uanze ku man alpha, badala ya kuzima moto utazidi kuchochea moto. Kwa hiyo inapotokea tafrani muache, na mimi ndo nilichokifanya. Alivyokuwa na tafrani zake nilimwacha, kazifanya, zilipokwisha tumesolve, tuko pamoja.
Mtandao.
Hiyo mtandao sijui imechange tu nini.
Mengine tumalizane na wewe tu.
Haya, akipiga tutaendelea. Ehe.
Sawa.
Almando nyinyi. Alright. Ehe, niulize, ngoja nielezee upande wangu.
Okay.
Upande wangu mimi huwa sifanyi kiki, you know me. I live in a moment. Nikiwa kwenye moment ya ku act, nita act. Kukiwa na moment ya kufurahia jambo jema, nitafurahia jambo jema. Me, my life is so real, 100, wanasema 100% real.
Na nilikuwa nimekasirika kweli, na whatever I posted was very true. Hamna kitu ambacho labda eti Diva alikuwa anatengeneza kiki, no. Lakini tulivyokaa as a family, mwenyewe kuna baadhi ya makosa alikiri na aliomba msamaha, na mimi kama binadamu nilisamehe, kwa sababu pia sikuwa peke yangu, na watu wazima ambao ni wa familia, viongozi wa dini, wakina Sumali, wakina nani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa cha family, we solved it na tuliongea, na labda watu wengi wajua labda tumerudiana jana ujuzi, lakini ni kama wiki ile ile nafikiri after family meetings hapa na pale tukasort out, kwa sababu pia hii ni ndoa, sio mahusiano, inahusisha watu wengi hasa wa familia.
Okay.
Na hata katika vikao vya family they said forget Instagram, forget everything, it's this about nyinyi wawili hapa sasa hivi, vitu tunafanyeje? Kwa hiyo mwenyewe akasema mimi nampenda mke wangu sana, siko tayari kumwacha. Kwanza hivi watasema wakaongeza chumvi.
Okay, ngoja kwanza tutampigia. Tumalizane kidogo. Kwa hiyo umekubali wewe kuwa mwanamke wa kuwa kwenye ndoa ya mitaa kwa sababu wewe ulituambia ameoa.
Mimi nilivyosikia, ngoja nikwambie hiyo story kwanza, nifunge hii simu yangu. Ha? Mimi nilisikia ameoa, nikamuuliza mara 7, akasema sijaoa. Akaapa hadi na msaafu. You understand? Mimi nikamwambia, wakasema watu wanasema mimi nimeoa, they have to show picha let's say au video. Mimi sikuwa na picha au video ambazo nilikuwa natumiwa. Na hata picha ya mtu inayotumiwa yule ni picha moja ambayo nakumbuka ile siku hata mimi I was very aware of, kulikuwa na dua inafanyika. Kwa hiyo I was like okay. So I had to ask so many times. Alafu watu wale wa karibu ndo wanakuja wanakuambia wewe hiki, wanatoka wanasema hivi. Kwa the moment wananiambia mimi Abdu kaoa, wanaenda kuambia Abdu Diva na mahusiano na mtu mwingine cheating on you.
Okay.
Kwa kulikuwa na mvurugano mkubwa sana sana sana. Lakini mimi mwenyewe nilichunguza kwenye vyanzo vingi vya ndoa huko, sijui nilipiga simu kote na kujua wewe. Wakaniambia hakuna ndoa iliyofungwa kati ya huyo mtu na huyo mtu. I was like okay.
Kwa hiyo uliposti ule uliposti ni uongo.
Sasa kwa information nilivyopewa mimi nikaamini kweli. Baada ya kufanya uchunguzi kwenye family meeting nikagundua ni uongo. Yeah, na even jana usiku yule dada yule wa Marekani alisema kwamba leo yule mwanamke anakuja, Diva hatakuwa na mume wake, kwa sababu kwanza ajue hata situation ya familia ilivyo, anaongelea pesa ipi.
Okay.
Unajua kuna some things ambazo you are talking about. Okay, Mange Kimambi, my lovely sister, jana nilimchoresha.
Mwanamke wa Marekani unamaanisha Mange, sio? Okay.
Kwa sababu yeye alisema kwamba huyu ana mwanamke ameoa na mwanamke anakuja sio ana mahela, bullshit bullshit, and then she says something like, you know what, ngojeni niwaonyeshe. Saa 7 usiku Diva leo, kama wewe mwanamke ingia Insta live. Mimi saa 7 usiku nilikuwa na Abdul, sikuingia Insta live. Alivyopost, uliona jana usiku alivyopost? Watu wamekumbatia waume zao. Sijui mke anatumika, sio anatumika kwa ajili ya wateja. Nikamwangalia akasema ajikuta na akili sana. You understand? Mara nikasubia apate komenti zake zile. Na mimi nikamwambia sasa dada, nikuchoreshe au nikuache? Nika comment pale. Nikaona kasizi hajanijibu. Mimi nikaingia Insta live nilikuwa na Abdul. Jana kwa mara ya kwanza I was like, kumbe huyu dada anaweza ku brainwash watu wakaamini. Na alivyoona nimeingia Insta live nilimuongelea hivyo kwamba unaposti habari nyingi za uongo na hata wanakupa information, unakupa information za uongo. Sababu saa nyingine anakuwa hana zile evidence. Anataka tu views, followers and the numbers. Lakini this is the reality check. Na inamuondolea ile inaitwaje? Ufanisi, sijui tuseme credibility, kwa sababu after that alienda alifuta zile zote. Baadaye nikamwambia mbona umefuta? Akaenda kwa archives baadhi akazirudisha, lakini zile alizokuwa ananihakikishia alifuta. Sasa ile mimi nilikuwa namuona, kwa hiyo kumbe hata story zako ulivyokuwa unanipandikiza zingine, you were lying. So kwa hiyo story ya kuoa mimi mwenyewe wote familia nzima tulifuatilia, tukagundua ni uongo.
Okay. Ndio, uliwaaminisha watu wako ambao wamekufollow kwamba ni kweli mume wako alikuchiti, alioa mwanamke mwingine. Unahisi kuna haja ya wewe kwenda kuwarudia mashabiki zako na kuomba msamaha?
Hapana.
Unahisi kwa nini?
Because nili express my feelings. And I was just speaking my mind and the truth out there. Kabisa, kwa sababu we, yani yule mwanamke alikuwa, inawezekana maybe alicheat, you never know. Yule alipata power gani ya kuja.
Sasa wewe ulisema nakupa hela, hela alikuwa anatoa wapi?
Anafanya kazi yake, lakini alikuwa ananipa hela sana. Yani kuna kipindi I was like, hizi hela hapana. Nyingi sana.
Ulisema watu wamemuona Masaki supermarket, ilikuwa?
Kuna watu yale aliniambia wamemwona Masaki supermarket, nikamwambia nitumieni video na picha.
Alikuwa na mwanamke mwingine.
Hawakunitumia video na picha. Kwa hiyo hapo kwenye hapo waliokuwa wananiaminisha kwamba kuna hii story, mimi mwenyewe nilichunguza. Part of the story is the woman alikuwa mteja sijui whatever it is. Part of the other story sikutumiwa hizo evidence. So mimi kilichokuwa kinanikera ni mfano yeye he's doing it, si ndio? Kwa nini nahusishwa?
Yaani wewe umeonekana supermarket, wewe umeambiwa umefanya hiki, kwa nini Diva anahusishwa? Kwa hiyo nikagundua hata huyo mwanamke anataka trend, kwa sababu yani mi na yeye vitu vitu tofauti. Yule mwanamke, yani mama mtu mzima, we not the same, like why are you looking for attention? Yeah.
So kwa
Diva, Diva, mambo.
Usitaki tuendelee.
nataka
Kwa nini?
Ah, basi tu sitaki.
nimalizie tu kwa hali hapa, kwa sababu mwisho wa siku umejua kwamba mumeo hajaoa, si ndio? Na before uliposti, yeah.
Na nilimpa conditions, nilimwambia nikichunguza nikigundua ili swala la ukweli, mimi I'm not staying.
So uliileta mtandaoni watu wakaiona, lakini mwisho wa siku umesema hakuna ndoa. Kwa namna pengine umejifunza, labda inapotokea shida katika ndoa utulie kwanza na familia, sio kuileta mtandaoni.
Nilitulia na familia for a very long time, sikukurupuka. Ni story ambayo yani kulikuwa na vitu vinaendelea sana na upande wa family, manyanyaso, ndugu, mambo ya madrama za wifi here and then, nyinyi mlikuwa mnaona. I've been through hell, yani kitu ambacho nilikipitia kile nilichokiandika. Na yeye nili expect zaidi yeye pia awe anani defend kwenye vile vitu vilivyokuwa vinatokea, lakini yeye alikuwa kuna kipindi kwa side kubwa kwa upande wa ndugu zake na rafiki zake. Lakini baada ya matatizo kutokea, mwenyewe umeona wale wale aliowaamini ndo walikuwa wanalipwa hela na Mange wanatoa stories na voice note na nini. Kwa hiyo mimi pale nimeibuka mshindi kumwaminisha kwamba nilikuwa nikikueleza and ulikuwa na take side ya watu. Hao ndo watu wanaofanya. Kwa sababu wao kwa hao ndugu na jamaa wanahisi labda mimi wananidhalilisha. Mimi ni diva, I'll always be the diva, you understand? Sababu leo nikiolewa na mtu mwingine, tuseme mwanaume mwingine atakuwa maarufu, wale watasaulika. Kwa hiyo namdhalilisha hapa sio mimi, kwamba watapata kiki, ni ndugu yao, na ndugu yako ambaye umezaliwa naye tumbo moja ya sister, yani huwezi kufanya ambacho yule the sister is doing. Yani mimi I have my sisters, hujai kuona ndugu zangu wakiwa wanafanya vile vitu. Yani you can't buy them. They can't even give our family story outside. Kwa hiyo I think after this they need to learn ku accept kwamba huyu Abdul sio the same. Ameingia kwenye ulimwengu tofauti, and they need to start respecting watoto wa watu wengine. Mtoto wa watu anapoolewa kwenye familia, acheni kuwanyanyasa. Nitasisitiza hapo hapo, acheni kuwanyanyasa, kuwaletea maneno maneno, sijui maugomvi, uzushi. Na nimejifunza sana kutokana na swali lako. Nimejifunza unaposikia pia story usirukie, kwa sababu wale walikuwa wanaletea vitu ambavyo hata ungekuwa wewe au mke wako lazima angepanic. Hiyo ndo situation ambayo ilikuwepo na mpaka sasa hivi I think they don't have that power anymore, kwa sababu pia kuna vitu vingine mimi nilikuwa sivijui, nimevigundua kwamba they are playing even the I mean the accounts that hizo Mange na post and other accounts. Sema mwenyewe Mange jana nilimwambia they are giving you the wrong information. Zile ni fake accounts. Yes.
Sawa, vipi?
Sawa Diva, sorry. Wakati unazungumzia
Asa tutakuwa hatuzungumzii perfumes.
sawa, tutazungumzia perfume sio mbaya. Wakati unazungumzia videos na picha ambazo zilikuwa zinaonekana kwa mmeo na huyo mwanamke wakitoka supermarket, umesema kwamba ulikuwa utaki, kwa nini habari za mmeo unahusishwa na wewe Diva? Je, yule dada alikuwa anataka kiki?
Yes.
Sasa ni kwa nini unasema kwamba mambo ya mmeo hutaki uhusishwe wewe wakati wewe ni mke wake?
Nafikiri nilichokigundua ni kwamba mtu anavooa mtu ambaye ni maarufu, hilo swali lako nimelipenda. Kila mtu anataka ganda la ndizi. You understand, eh? Na mimi kwa nini nilireact? Kwa sababu watu walikuwa wanaenda hadi kwenye page ya ofisi wana comment vitu. Yaani mimi niko kwenye kipindi wanaenda kucomment vitu vya ajabu pale chini. Ningeendelea kukaa kimya hivi vitu vingeendelea. Alafu okay, sawa, Abdul ni mume wangu. Yeye ndo anafanya hivyo vitu. Kwa nini mimi, afu kwa nini jina langu mimi ndo lienda likatumike kupostiwa mapicha huko kwa kina Karima Story, Roger ndo nakwambia ndo front row kabisa na caption hizo, umeelewa eh? Yaani unakuta mtu sijui Mange kafanya hiki, kwa sababu hizi vitu Abdullah alikuwa anazungumza interview nyingi, anasema sijaoa, sijui za uongo. Mange hawezi kupost interview za hivi. Target ni nani hapa? Ni Diva, kitu kidogo Diva. Alafu mimi vitu vinanikera kwa sababu kwa nini unaenda kwenye page ya Wasafi unaandika vitu vyangu mimi kwenye comments? Mimi nimeblock huko kote comments zao na account zao. Wanaenda kwenye page ya office. You think that is professional? Ilikuwa inapitiliza and it was so unfair. Alafu mimi nilikuwa sijai kuolewa before. Kwa kuna vitu nakutana navyo, yani jamani, ndoa ni kitu kigumu sana.
Unajutia?
Na sijutii, lakini sometimes unaweza ukajuta kwa sababu usipokuwa mwangalifu kama ni maarufu unaweza ukaua brand yako. Kwa sababu they drive you to the point ambayo wanataka uwe sawa nao, au wanaona tumemuoa Diva atatueleza nini. Kuna sehemu wanaenda za ajabu, they want you to go.
Wewe hutaki kwenda hizo sehemu, unatakiwa kuwa na special appearance. Wao wanachukulia vitu vya kawaida kwa sababu hawajui kutengeneza brand. They know nothing about the brand. Kwa mimi I had to cut it off like no.
Mashemeji zako?
No, mashemeji zangu nawakubali. Mawifi, they are so dramatic and they think like mimi na enjoy au na Abdul is giving me much. Okay, akiwa nacho ananipa sana. Lakini mimi nina hela zangu, nafanya kazi, mimi nimezaliwa kutafuta hela. Wao wenyewe wamenikuta mimi ni maarufu, naishi yale maisha. Armando, you know me, Roger huyu mwenyewe kashakuja sana nyumbani. Roger ulivyokuwa unakuja ukuwa unakuta naishi maisha mazuri. Sasa unaona kipi kimebadilika?
Tunaona hapa ni ambassador bwana.
Umeona nimekuwa ambassador. Sasa they think kaka yetu kaka, no man, wewe ni mtu mzima, tafuta maisha yako, acha kudepend on your brother to live.
Yeah, for sure.
Alafu watu wanaofanyia hivyo wenzao ni mara nyingi wanakuwa wao kwenye ndoa zao, maisha yao wamefeli, so they want everyone else to fail. Kwa Tanzania nafikiri people needs to wake up. Wanawake, msikubali kunyanyasika na hawa mawifi, sijui ndugu za mume, mkakaa kimya mnaendelea kuumia. We need to raise up the voice, ili hata mwanaume naye akili mkae sawa, aone kwamba he, kumbe huyu anaumia kiasi hiki, naye stand up with you. Alafu kwa wanaume kaa, yani take side ya mkeo, mkiingia ndani mwambie amekosea, kwa sababu yule nyinyi ndio mmemuoa. Dada mtu hakuhataki, kaka mtu amwataki huyo mtu, nyumba nzima mtu mmoja. Huyu mtu pia ana ndugu, umeelewa eh?
Na kabisa. Yeah.
Ndugu zake wakiona hawezi kufurahia vile vitu ambavyo vinakuwa vinafanyika. Kwa mimi nishaishi hayo maisha na sasa hivi niko mwenyewe naishi at the apartment, lakini naishi na Abdul vile vile.
Sawa, tumalizie perfume Diva. Naona hapa leo.
Let's talk about perfume, baby.
Yeah.
The future. Kwa sababu mimi nilivyokuwa naichukulia ndoa, nilikuwa nachukulia ni furaha, lakini sio furaha peke yake. Ehe, tumalizie baby.
Perfume gani hapo ungependa? Unaongea
Ehe, aya, Armando nani amaulize swali ya mwisho. Simu mwanzo ilikatika.
Sheikh Abduli. Maalim, salamu alaikum.
Salamu barakatuh.
Sheikh bwana Diva ametupa baadhi ya lawama kuhusiana na swala la mashemeji ndio ambao mawifi ndio ambao wamesababisha ugomvi huu mpaka kufikia hatua hii.
Mawifi.
Sasa sisi tunataka kuuliza kwako kwa sababu ni ndugu zako wewe. Sasa haya yameisha, umewezaje kuongea na mawifi wa Diva au ndugu zako ili wasije wakasababisha hiki, au ndio chachu ya ndoa hiyo mzee?
Hapana, nataka nikuelewesheni kitu kimoja. Mawifi wanaozungumziwa hapa, mind you, ni ndugu zangu wa damu, si ndivyo?
Ndio.
Na waliyegombana naye, kama kweli kuna ugomvi, ni mke wangu wa ndoa. Wote hawa wawili, pande zote mbili, ni watu ambao wananihusu. Sawa.
Ndio.
Mimi kwa nafasi yangu kama mwanaume natakiwa kutengeneza hizi pande zote mbili ziwe zina uhusiano mzuri, na ndio maana halisi ya ndoa, pande mbili za familia kuungana. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuyaongea haya kwenye jamii sio sawa, lakini kinachopaswa kufahamika ni kwamba najitahidi kutengeneza mahusiano mema kati ya pande zote mbili.
Okay. Sawa. Moja ya issue ambayo ilikuwa inazungumzwa sana, kuna Diva amesema sio tu mwanamke, alikuwa ni mama. Diva amethibitisha hapa. Kuna mama ambaye ulikuwa unaingia naye supermarket, unafanya nini, na ndio vitu ambavyo vilisababisha ugomvi haswa. Na aliambiwa ni kwamba ndio lilishangazi fulani hivi ndio lilisababisha kwamba ugomvi utokee. Hem, tuambie huyo shangazi ni nani huyo?
Mashangazi.
Ya, uzuri ni kwamba kuna kitu umeongea hapo tayari ushajibana kwamba ni aliambiwa. Tubaki kwenye kwilo kwamba aliambiwa, watu wote tuishi humo, kwamba ni stori za kuambiwa. Ungesema kwamba amesema ameniona mwenyewe ama nimeonekana na fulani kabisa kwa macho, ningeweza kuijibu hiyo tuhuma, lakini tuhuma za kuambiwa, niliambiwa, tuliambiwa, ambazo hazina uhakika. Narudi pale pale niliposema jana na juzi na kila siku nitasema ni stori za kutengeneza ambazo watu tunaambizana kwa sababu
Okay. Diva amesema anajutia kuwa kwenye ndoa.
Nasema najutia, nasema 50-50.
Ngoja kwanza situulize swali.
Na bora ilivyo gani?
Ameshakata.
Network. Hii hapa sijui tuna network.
Okay, anyway.
Eh.
Mzigo umekata katikati, swali kwa hatari.
Okay, fine.
Roger yuko wapi Roger?
Kuna swali hapa mzee wangu.
Njoo. Roger huyo hapa, njoo simama huko uulize.
Si bado anaongea huyo hapa.
Ndo anamalizia afu tunamalizia perfume.
Unasikia shehe? Bwana, kwa taarifa za mke wako anasema alikuwa anaamini kwenye ndoa ni starehe, raha, nini, yani furaha kwa ujumla.
Lakini baada ya kuingia amekuta kuna vitu vingi sana ambavyo 50-50 anaona ndoa ni ngumu. Kuna sehemu ambapo kama mwanaume umefeli kumfurahisha Diva, na tuliona baadhi ya klipu zako zilikuwa zinatembea, unamwaminisha Diva kwamba light ukiingia kwenye ndoa wewe na yeye, akiingia kwenye ndoa na yeye na wewe hatajuta tena.
Za kupewa hela.
Sasa anasema anajutia 50%.
Na nafurahia pia 50%.
Yes.
So 50-50.
Tunakuja kwenye zile 50 ambazo anajutia. Ni sehemu gani ambazo unahisi wewe umefeli mzee wangu?
Ah, bana huyu kidi naye mbwembe kwanza.
Bahari haijatulia.
Anatukatisha. Ehe, unasema? Sorry.
Nasema ndoa ni bahari yenye mawimbi. Ndoa ni njia ambayo ina mawimbi mengi sana. Inahitaji uvumilivu mwingi sana kwa sababu ndoa hazina utulivu huo. Ndoa zina tafarani nyingi kwa sababu ni tabia mbili za watu ambao wanakwenda kuishi pamoja ambao hawajawahi kuishi pamoja miaka hiyo. Ni tabia mbili tofauti zinakwenda kuungana pamoja, na kila mtu ana tabia zake.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo huwezi kutegemea furaha asilimia
Kweli. Huwezi kutegemea
furaha 50 makasiriko.
Okay, baby, swali la mwisho, Roger. La mwisho afu tufanye hiyo.
La mwisho kwangu wewe.
Sawa. La mwisho kwa Roger na la mwisho kwa ehe. Roger, sogea hapo, muda wako ndo huu.
Diva. Huyo amuulizi nani, anakuuliza wewe.
Sawa. Ulikuwa unasema
Mbona
Maalim, salamu alaikum.
muulize ana wake wangapi?
mimi niulize? Mbona mimi niulize?
Njoo simama hapo Roger.
Eh? Maalim,
Baby Roger.
Naam,
kwema?
kwa hiyo niambie ndugu yangu.
Unanikatia sana simu.
Umenipigia simu kipindi kibaya sana kwa na mahasira yangu hapa nikupigia simu ndio ananizingua Roger.
Okay. By the way, hongereni bwana, mimi nimefurahi bwana, you guys mmerudi pamoja. You guys.
Nashukuru sana.
Mimi ni moja kati ya familia yenu. Ingawa pia dada yangu Diva hapa naye akipata hasira zake huku bwana.
Naelewa.
Tusameane bwana, mambo ya content.
Yeah, of course, naelewa. Ondoa wasiwasi, naelewa.
Aya, uliza lile swali.
Swali
La unasema ana wake wangapi mpaka sasa hivi?
Shehe wangu wetu sasa hivi una watu wangapi?
Sasa hilo swali la kwako ama la kwake?
Yeye anakuuliza wewe.
Niliuliza behind the camera.
The scene,
Okay, mimi bwana kiukweli mpaka sasa hivi bila kusita sita, mimi nina ndoa moja tu. Hizo nyingine zote ni story za
Mashemeji wa waandishi wa habari kelele kidogo. Umesema na ndoa moja tu na Diva, si ndio?
hiyo vitu vingine ni story tu za kutengeneza wala sio kweli.
Najua.
Yaani hapo nitakupenda milele.
Basi hilo limeisha, limeisha kwa sababu umethibitisha hilo limeisha hilo.
Kazi njema.
Ai babe, baadaye.
Sawa,
Okay.
Diva, na mimi na swali kuhusiana na perfume.
Mimi na yeye tutafanya yetu.
mimi na ngoja mimi na la mwisho kidogo.
Hapa mimi na perfume tu, issue perfume.
Ah, basi nimalizie la.
Okay.
Diva, issue perfume tu mara moja. Mara moja tu issue perfume.
Baadaye mara moja.
Mwacha tuulize perfume.
Diva, umesema una perfume ngapi?
Zaidi ya 100.
Unajipuliziaje hizo perfume 100?
Yaani kazi wewe, haki ya Mungu ni shida sana. Inabidi leo uangalie leo na ipi, kesho ipi. Zipo nyingi, utakuja pale, tulikuwa na plan pia kwa invite.
Labda niwasaidie.
Kwa hiyo utakuja utaziona kweli.
Ndivyo.
Na labda Fab aelezee, ehe.
Labda niwasaidie kwenye kumiliki perfume nyingi. Perfume ziko tofauti tofauti. Kwa hiyo unapokuja kwenye umiliki wa perfume nyingi, inahitaji kama yeye ni mpenzi wa perfume. Kwa hiyo unatumia perfume moja leo, kesho leo kuna perfume ya ofisini, kuna perfume ya kummeet mtu, kuna perfume ya kuonana couple as couple, kuna perfume ya tendo, kuna perfume ya kutoka baada ya kuoga,
Kuna perfume ya kwenda toilet,
kuna perfume ya kwenda chooni, kuna perfume ya kupaka chumbani, kuna perfume ya jikoni.
hata unapoenda jikoni.
Kwa hiyo mnatakiwa muelewe anaposema na perfume nyingi, kwa hiyo kila perfume ina kazi yake, na ili uwe unanukia vizuri unatakiwa uwe mzuri wa kumix perfume.
Zinakuwa na tofauti tofauti.
Kwa hiyo kila perfume ina sehemu yake.
Kabisa.
Kwa hiyo hapo ana 100, akiondoka hapa anakuwa na 200, mkataba kila unapoenda 300, 400.
Kabisa.
Kwa hiyo siku mkiambiwa na perfume 500 msiwe mnashangaa, kila perfume ina kazi yake.
Msishangae. Roger, when are you coming to my house?
Hizo nitakuja.
Utaziona. Maana wanasema tusiandikie nini?
Kwa kweli perfume 100 Diva, wanasemaga kuna ile mambo ya si ya mambo ya majini majini si nini.
Mate. Wanasema pia, na nakumbuka hata nilipokuwa nakuwa bibi yangu alikuwa apendi. Mimi nilikuwa napenda. My dad used to travel abroad analetea perfume. Bibi yangu alikuwa apendi, anasema Ukinukia sana hivyo. Na mimi nikaona kama mtu ananukia na kwa jini, but there's no problem as long as you smell good.
Haija kutokea.
Cost gani?
Haija kutokea.
Kufanyeje?
Labda ukaona dalili dalili fulani hivi.
Ya majini?
Eh.
Nikiwa naangalia scary movie. Usiku nikiwa naangalia scary movie, I'm always like, oh my God, yeah, naogopa. Na hata nikiwa narudi nikitoka ofisini, kwa sababu na drive saa nyingine mwenyewe, huwa hizo feelings zinanijiajia.
Hivi Diva kwenye cost hapo kama bei gani?
Sawa, mimi
Kwenye cost ya?
Zote hizo perfume 100 na nini bei
Ah, that's a lot because sio kwamba unazishop zote. Unakuwa leo unakuwa na tano, kesho tano, kesho dadako kutoka Marekani kakuletea, kesho kutwa likizo, yani kwa zinakuwa nyingi. Na it's a lot ukijumlisha, lakini nyingine nanunua, nyingine naletewa.
kwenye dola kama dola ngapi?
Inaweza ikafika, it's more than 10 million if ukiziunganisha vizuri, kwa sababu zile perfume pia kidogo they are a bit expensive. Yeah.
It's more than, kwa sababu ile uliochukua jana ni ya 3,500,000.
Yeah, 3,500,000 na ipo nyumbani. Wakati nafanya photo Rick alikuwepo. It was, yani the smell, it was really amazing.
Na hiyo kwa wiki kadhaa.
3,500,000.
Yeah, 3,500,000.
Hebu nini basi. Diva, mimi nataka nisikie una lipi la kumjibu Baba Levo. Sikia bwana, una lipi la kumwambia mfanyakazi mwenzako?
Mishale. La kumwambia ambaye ni mtangazaji mwenzangu yeye na wengine kwanza. Hakukuwa na fundraising. Mimi nilipost a little help won't hurt. I'm giving out 20% off. Mimi nafanya matangazo kwenye page yangu. So nilikuwa namaanisha hivyo, na huwezi kuamini ile discount ilinipa hela nyingi sana. Nipata, uliona nilikuwa na post sana matangazo. Nisijasema I need help. I think not only Baba Levo, I think people need to go back to school, including him maybe, to learn some English. Because there I see a little help won't hurt. Yani msaada mdogo hautaumiza. Sio kwamba nahitaji msaada. Umeona Kiingereza, Baba Levo, I say this. A little help won't hurt. Sio I need help. You understand? Na mimi that day niliongea naye Baba Levo vizuri tu. Sasa nashangaa anapokuwa kwenye mic ananipiga mishale. Lakini nafikiri anafanya hivyo kwa ajili kama kuchekesha.
Mambo ya content labda.
Kwa sababu mambo ya content. Kwa sababu Oscar is my friend na yeye Baba Levo is my friend and we always talk, lakini sikuchangisha mimi hela. Baadhi ya hela pia nimepewa na Diamond mimi 10 million. Diamond yuko Uganda kanitumia hela kwenye account yangu hapo 10 million, kaniambia kipi kingine unataka sema sasa hivi. Yaani wewe you just say it. Kwa hiyo Baba Levo knows kabisa kwamba Diva alikuwa na hela zake na Diamond kamtumia hela. Sasa nasemaje kama mimi nimechangisha hela? Wewe unahisi ningeishi pale kwenye ile apartment? That's too expensive. Ile ni dola 2500 huko 2000 kwa mwezi. Hizo wewe mwenyewe unakumbuka Faisal Toto alivyochangisha. Miezi mingapi kafikisha milioni 6. Mimi nimeilipa kwa muda mfupi pale. Nimelipa more than 20 million. Kwa hiyo Baba Levo mimi mwenyewe nimemshangaa, lakini pia nafikiri mkiwa mnafanya kazi sehemu moja, hata leo Imelda aliniuliza wa Global, mkiwa mnafanya kazi sehemu moja, wenzio wanatakiwa kukusupport ukiwa na matatizo, kwa sababu ni matatizo ya ndoa, sio vichekesho. Tulipitia process nyingi mpaka kuoana. Sana pokea wenzio tena baadhi wanaona kama anyways, lakini nimeelewa mambo ya content. Tusameane mambo ya content.
Lakini Diva, hivi mfano yakitokea matatizo kama hayo, unahisi Instagram ndio sehemu sahihi ya kuja kusuluhisha matatizo yako?
Yeah.
Kwa nini?
Hata Kim Kardashian akiwa na matatizo, kipindi ana matatizo na Kanye West, tuliona Instagram, tuliona akifanyiwa hivi mahojiano, even Beyonce and Jay-Z, kina Rihanna, kina nani, so why not me? Unajua mimi nilivyo naishi Bongo bahati mbaya yani.
Wacha.
Yeah.
Wanashauri ukiwa na tatizo usiwe kimya.
Usiwe kimya.
Umejipatra.
Mimi sana Bongo bahati mbaya, I express my feelings. Na wakati nakuwa ilikuwa inaniletea matatizo.
Bwana bwana.
Sababu mimi nilivyo cheusi cheusi, cheupe cheupe. Umenikosea nitasema, nimefurahia nitasema. Umeelewa? Kwa hiyo mimi I decided to share with the world kwa sababu tena I share to my fans. Nilikuwa naongea na mashabiki zangu directly. Kwa hiyo kama mashabiki zangu wao walikuwa wameumizwa, sasa hivi wanashangaa Diva ni ndoa sio mahusiano. And if really kiukweli mashabiki wangu wako wanaona hii vipi, basi kwa mashabiki zangu tu, I'm very sorry to the haters, there's more coming.
Kwenye hii moment watu wamecheza na block eh?
Hapana, sikuwa hata nasoma comments. Kwa jinsi ambavyo nilikuwa kwenye speed, sikuwa nasoma comments, zilikuwa nyingi sana.
Ah, hamna. Hauja block mtu yoyote.
No, yani I was too busy, huwezi kuamini kabisa sana.
Kweli? Mbona nimechezea block?
Wewe? Sijui, alafu mimi I'm not the only person, najua ni mwenye access. Hata nikikuonyesha kwenye simu yangu mwenye access na Instagram yangu najua.
Ah, okay, sawa.
Tupo kama watu watatu. Kuna wengine wanapost zile news.
Yes, na mimi nakuwa na post mambo yangu.
Sawa, Diva, tupigilie msumari kidogo kwenye kodi ambayo unalipa kwenye apartment ambayo unaishi. Umesema ni kiasi gani?
Dola 2,000 mpaka 2,500, depends with the season. Right now the rate ya dollar it's too high. Wanasema ni high season kibiashara. Ko almost 5 million.
Ambao kwa fedha ya Tanzania sasa na shilingi ngapi dola 2000 kwa mwezi?
Because mimi nimetoa 4,900,000 huko plus makato 5M inaenda na kitu.
Okay.
Hapo sijakula, sija nini, yeah.
Ina maana per month tunaweza tukatumia kama shilingi ngapi? Bajeti yako ya matumizi, kodi, nini?
Ya matumizi milioni 20 inakuaga, sema kwa sababu kipindi hiki nimekuwa na matatizo, lakini inafikaga huko milioni 20 na kitu, kwa sababu pia nasaidia watoto yatima, nina ndugu wengine nimejitolea nawasaidia or something like that. Na kipindi hiki si niko mwenyewe zaidi, yani ile kipindi matatizo yanatokea nilikuwa niko mwenyewe zaidi. Kwa hata watu ndugu zangu walielewa kwamba sasa hivi she has problems. Kwa hiyo hawakuwa wananiomba chochote kwa kipindi hiki. Kwa ile hela yangu ilikuwa ni hela yangu.
Okay. Kwa hiyo kwa mwaka tunazungumzia bajeti yako ni zaidi ya milioni 200, Diva.
Inaweza pia ikapita. Lakini pia pale Wasafi mimi nalipa vizuri sana. Na ninafanya matangazo haya.
Okay.
You know, yeah, it's fabulous here, man. Kanipa hela nyingi. So there's more coming.
Hizo ni perfume gani sasa, hiyo ulioshika ya kwanza na hiyo inayofuata pia?
This is Beyond Shadow.
Okay.
This is fabulous perfume. And I have it at home. Na kuna hii hapa fabulous perfume. Yeah, you need guys, yani fika hapa Sinza madukani, pata perfume yako. Hautajutia.
Karibuni sana.
Karibuni sana.